The word of God is truth. The word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Oh yeah, receive it and let it guard your heart. Speak it and do it, and it will turn your life around. With the Rhapsody with Helen, ignite your life today. Rhapsody with Helen, ignite your life today.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Leo ni Jumanne ya tarehe 3 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody leo una kichwa kinachosema yatangaze matendo yake ya ajabu. Yatangaze matendo yake ya ajabu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kitabu cha Zaburi sura ya 105 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Wow. Mchungaji anaanza kwa kusema kuna watu ambao hutoa shuhuda kila wakati wanapokuwa kanisani, na mchungaji anauliza kama kuna yeyote ana ushuhuda, wao huwa wa kwanza kujibu. Inakuwaje kwamba baadhi ya watu wamebarikiwa sana kiasi kwamba wanashuhuda kila mara? Jibu lipo katika Isaya sura 12 mstari wa 3 na wa 4, tafasiri ya Mfalme James. Neno la Mungu linasema, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema, msifuni Bwana. Wow. Mchungaji anaendelea kwa kusema, umeliona hilo? Mioyo yao huwa imejawa sifa. Sifa ni nini? Sifa ni tunda la midomo yetu, kutoa shukurani kwa Bwana. Hili ni jambo lililo wazi zaidi katika tafsiri ya toleo la English Standard. Nanyi mtasema katika siku hiyo, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yajulisheni mataifa matendo yake, tangazeni kwamba jina lake limetukuka. Hii ni Isaya sura 12 mstari wa 4. Haleluya. Ona kwamba inasema yajulisheni mataifa matendo yake. Kwa maneno mengine, shuhudia watu. Kwa maneno mengine, shuhudia. Watu wenye shukrani daima hushuhudia. Daima wana jambo la kusema ambalo Mungu amewafanyia. Daima wanabubujika kwa furaha. Wewe ni mtu wa aina gani? Hakikisha kuwa wewe ni mshuhudiaji. Daima toa shuhuda zako kwa kile Bwana amefanya maishani mwako. Wow. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 inatuambia jambo zuri. Inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Angalia sehemu iliyopigiwa mstari, mliitwa, yani mmewekwa ili muonyeshe sifa zake, kutangaza matendo yake makuu. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, kwa hiyo daima shuhudia juu ya upendo wake, neema yake, uaminifu wake na uwema wake ambao unaufurahia kila siku. Kuwa na shukurani kwake kwamba anakufanya uwe mshindi siku zote na kila mahali kupitia Kristo Yesu. Kumbuka, washindi daima Hujawa furaha na shukurani. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, wewe ni mkuu na utukufu. Wewe ni mwenye haki, mkamilifu, wa kweli na safi. Matendo yako ni ya milele, na ndivyo zilivyo rehema na neema zako. Ninakuabudu kwa uaminifu wako, na wema wako unaonekana dhahiri katika maisha yangu. Umeinuliwa juu ya vyote, mfalme mkuu wa vyote, muumba wa vitu vyote. Asante kwa kuwa sio tu kwamba umenikabidhi ufalme wako, bali pia umeupanua ufalme ndani yangu. Haleluya. Wow. Ninaamini kabisa umebarikiwa na Rhapsody hii ya uhakika. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii kwa sauti. Sasa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: E Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Isaya sura ya 12 mstari wa 4, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 8 na wa 9, Zaburi sura ya 96 mstari wa 2 na wa 3, na Zaburi sura ya 106 mstari wa kwanza. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.